Baba si alisema anarudi, mbona hajarudi? Manake amekawia. Alisema ni kitu cha muda mfupi, mbona hajarudi muda wote? Halafu nikimpigia simu yake wala hata hashiki hiyo simu. Kuna tatizo gani? Ama aliamua kwenda kwa wale wawekezaji? Alienda kuongea nao. Manake mzee Joseph anakuwa na mambo mengi, lakini si angenipigia akanitaarifu? Sasa hapa nitafanyaje? Sielewi hata nifanye nini. Ngoja kwanza nifanye kitu kimoja. Niwapigie kina Marco nyumbani, alafu niwaulize kama baba amefika. Ili kama amefika, lakini atakuwa hajaenda nyumbani. Muda wote huo, masaa 6. Apokee basi simu. Mi ananitisha mzee Joseph. Ni nini shida babangu? Mbona nakupigia upokei? Ngoja nimsubiri. Sijui. Bro, unaondoka usiku huu unaenda wapi? Eh? Alafu mbona dad leo amechelewa hivi? Sio kawaida yake, huwaga achelewi. Ama unaenda kumwangalia dad ofisini? Alafu nimempigia simu yake hajapokea, na nimempigia Dasara akaniambia kwamba dad alitoka. Sasa unaniacha mwenyewe wakati unaona dad hakuja, hayupo. Labda kama alienda kuongea na wawekezaji je? Eh? Kaka, hebu kaa bwana na mimi hapa. Kaa na mimi hapa. Usiondoke bwana. Yaani tokea hiki kimarlini kimekuja, we kaka kila wakati unakuwa unaondoka.
Hivi we dadangu, kila unapotaja jina lolote lazima Marlini awe mdomoni kwako. Una matatizo gani we dadangu? Hata kama umpendi Marlini, unajua Marlini anauma, unajua ana kansa, anakaribia kufa na anataka siku za mwisho niwe naye karibu, mimi kama rafiki yake. Sasa wewe, kwani mimi nikiwepo na Marlini, we shida yako ni nini? Mimi unataka akifa alafu nianze kujuta? Sikiliza nikwambie dadangu, najua ndio humpendi Marlini, lakini mimi siwezi kuacha kumsaidia Marlini kwa sababu wewe humpendi. Na unaniuliza dad. Dad sasa si ana mambo yake mengi. Angekuwa amepata tatizo, dad ni mtu mzima, angeandika hata message. Mi namjua dad, hawezi tu kukaa kimya. Atakuwa tu sehemu na wawekezaji wenzake wamekaa wanakunywa labda kidogo baada ya kazi, huwezi kujua. Wewe unataka dad kila wakati awepo huku nyumbani, awepo huku nyumbani, anafanya kazi gani? Alafu wewe si mtu mzima, unaogopaje kukaa huku nyumbani?
Hivi Marco, mbona umekuwa mjeuri hivyo? Ni hiki kimarlini na nitakusaidia kukikomesha. Unanijua mi vizuri na nisikione hapa nyumbani kwa sababu sikitaki. Kinaniletea figisu figisu tu. We nenda, alafu utaona nani atakufungulia mlango. Mimi si unanijibu vibaya. Utaona huo muda ambao utakuja nani atakufungulia mlango. Nenda zako. Jana umechelewa nikakufungulia mlango, na leo tena unaondoka unaniacha. Haya, mi nimekubali. We nenda, utaona.
Hivi lakini mbona Sharon unapenda kulalamika namna hiyo? Kwani kunifungulia mlango tu hapo kuna dakika ngapi? Mimi si ninakuja sasa hivi. Marlene amehitaji pizza, nampelekea pizza mara moja. Then I will be back. Wala hata usifunge mlango ukakaa mbali. Weka hapa hapa sebuleni tu. Angalia movie zako and then I will be back. Mbona ninapoenda kazini unakaa mwenyewe? Eh? Au kwa sababu sasa hivi umeona sasa naenda huko kwa Marlene ndo maana ukasema hivi. Narudi dadangu, acha wivu. We ni dadangu bwana. Mbona unakuwa hivyo? Alafu sio kila kitu unamwambia dada Sara. Manake dada Sara nikifika huko naye ananisomea risala. Haya mambo ya nyumbani yaishie hapa nyumbani. So unaenda tu unafungua mdomo, unafungua mdomo, unafungua mdomo. Kuwe na usiri. Mimi ni kaka yenu, sio mdogo wenu, mnanipeleka vile ambavyo mnataka.
Hivi bro, unajisikia namna ambavyo unasema? Unajisikia kweli? Hebu nenda kajisikilize namna ambavyo unasema, halafu sikiliza hiyo akili yako. Kakangu, angalia, utakuja kupotea na kutakuwa hamna mtu wa kukusaidia. Huyu dada Sara ambaye unasema nisimwambie, ndo ambaye anakusaidia wewe kuwa a better man, na unajijua kabisa namna ambavyo uko wiki kwa wanawake. Nakwambia shauri yako, na huyo Marlene atakutumia tu na atakutupa hapo, alafu sijui utaenda wapi wakati huo umeshaharibu penzi lako na yule mchumbako Chantel. Shauri yako, na akijua yule mwanamke atakuacha hapo kama takataka.
Yee! Sharon, shut up. Hebu niache bwana. Niacheni na mambo yangu bwana we. Mimi mwenyewe ndo nitaamua ni nini cha kufanya. Ah, usinichanganye bwana. Ah.
Ehe, nikuulize mwenzangu, unaenda wapi? Manake sikuelewi. Kwenye kampuni hii ya kuingia watu kama wewe. Kwanza nikuulize, kwenye kampuni za watu unaendaje umevaa brazia? Hiyo si brazia wewe? Ama ndo fashion sasa unataka kutuambia fashion za Ulaya unazileta Bongo? Sikiliza nikwambie wewe, hapa umekuja kwenye kampuni ya watu. Lazima ufuate taratibu utakazokutana nazo hapa. Sio kwa sababu wewe ni mamake Imelda ufikiri kwamba nakuogopa. Come on. This is my territory. Umesikia? Tena usinichanganye kabisa we mwanamke. Ninavyokuchukia haujui tu. Jinsi ambavyo ulimtesa mtoto wako mwenyewe wa kumzaa. Nikikuangalia hivi na kuona kama kichefuchefu fulani hivi, alafu unanipandisha kiungulia. Hebu fanya ukae, usogee, ukae pembeni kabisa. Maanake unajua Chantel, nikipiga simu moja tu, yaani hata Australia utaisikia, utaozea magereza. Na uwaga sipotezi muda wangu. Hivi nikuulize, yaani unanitishia mimi kwa hiki kiofisi? Hiki kiofisi kibwalobwaja ndo ambacho unanitishia nacho mimi? Sikiliza nikwambie wewe, ungekuwa umekaa even a year in Australia, akili yako ingefunguka. Unajua watu ambao wanakaa outside the country, at least akili zao zimefunguka, sio kama nyinyi bongolala. Kampuni gani? Which? Where? What? Ha? Unatishia nayo watu. Sikiliza nikwambie, nimekuja kukwambia mambo ya kwenda kumwekea mtoto wangu masharti kwamba ni wakati gani wa kumwona na nani wa kumwona, sitaki. Beba wa kwako kama una uwezo huo. Kama kuzaa unaona ni kwenda chooni, beba wa kwako, kwa sababu umeenda chooni mara nyingi sana, na guess what, hakujazaa matunda. Ha? Hivi unakumbatia watoto wa watu wa nini? Ha? Anakuhusu Imelda? Nikuulize. Sijui Jacinta, lakini wacha nikwambie, wala unishughulishi wala unitishi. Maneno ni kawaida yako. Ofisi hii unayoiona, umekaa Ulaya miaka mingapi? Huna kibanda, huna kiwanja, huna chochote, ndo unishughulishe mimi? Bora Chantel, mwanamke wa nguvu, nimejaribu, nimewekeza mamilioni ya pesa hapa, naweza nikakununua wewe na Ulaya yako. Unataka kusema nini? Si uhusiani na Imelda? Wewe unanishangaza sana. Kama sio mimi Chantel kuja na kumlea yule mtoto, ungemlea na nini? Ulikuwa una mavi? Si ulikimbia wewe? Eh? Mtoto umemzaa mwenyewe, kumlea umeshindwa. Unafikiri kuzaa kazi eh? Ngoja nikuulize tu. Kuzaa kungekuwa kazi, hakuna mtu ambaye angeingia. Angalia ni watoto wangapi wanaoomba. Kulea ndo kazi, na huo ndo wanawake wako ulitakiwa uonyeshe umashuhuri wako. Ulifanya nini? Ulikimbia eti unakimbilia vibabu vya Ulaya. Umeishia wapi? Vibabu vimeishia wapi? Mbona umerudi unamtaka Imelda ama unataka ukamuuze? Na kuona hiki kikampuni kimekuletea kiburi, tena kiburi kweli kweli. Nikuulize kwanza, kwanza nagombana na nani? Namtaka huyo Dorian, na ndio maana nimekuja hapa, kwa sababu wewe hukunioa, wewe ni dadake Dorian, hauna mahusiano yoyote na mimi. Mimi nilikuwa ni mke wa Dorian, kwa hiyo naweza nikaongea na mwenye mbwa, lakini for you siwezi kuongea na wewe. Wewe mbwa, naongea na wewe nini? Kitu gani? Naanzia wapi? Chantel Gonzale, nakujua vizuri kuliko kitu kingine chochote. Ulimlea Imelda, si damu yenu? Ama ulitaka nani amlee? Wacha nikwambie, nisikilize vizuri, nikupatie ushauri. Nenda katafute mwanaume upate naye mtoto. Niache kabisa na mambo yangu. Namuuza, namnunua, namuua, ni wa kwangu mimi, sio wako. Umesikia? Shogangu, umejikaza tena, umejikaza kweli kweli. Katika himaya uliosimama, Chantel ndo ambaye amefungua. Nani anafahamika? Ni Chantel Gonzale. Ni mwanamke jasiri, mwanamke anayejituma, mwanamke anayesimamia maamuzi yake. Utaniambia nini Jacinta? Eh? Mimi sijiuzi kama wewe ili niweze kupata pesa. Mimi nafanya kazi ili niweze kupata pesa. Na by the way, umenichokoza mwenyewe. Kutangulia kuzaa, hilo bado sio suluhisho. Kunaweza kukatokea mama kama wewe, usiyempenda mtoto wako, usiyemjali mtoto wako, mpaka watu wengine wakusaidie kumjali. Sasa my dear Jacinta, mimi sijazaa, lakini na uwezo wa kujali, na uwezo wa kulea, na na uwezo wa kuwapatia watoto wako kitu ambacho wanataka. Wewe ambaye una kizazi cha kujaza dunia, ongeza. Mbona umemzaa Imelda peke yake?
Ongeza mpaka kizazi chako kifike mwisho. Usinichanganye mimi. Usinitishe bwana we, pesa umetoa wapi? Una uwezo wapi wa kutoa pesa wewe? Kama hujaongwa na kama umeongwa basi. Huyo muongaji alikuonga vizuri. Nasikiliza nikwambie, kama sio za kwako ni za Dorian mume wangu, my ex husband. Sasa unataka nisimame kwenye himaya gani? Sina maana ya baba mtoto wangu. Ndio, anaweza kawa sio mume wangu kwa sasa, lakini ni baba mtoto wangu. Bado nina haki zote kama mke wake. Kwa sababu nikisimama katika sekta ya Mama Imelda na jasho la pua litakutoka. Nilisikia mama yako naye alikufa. Yawezekana mama yako ndo ulitoa kwa zile pesa, ndo ukaja ukafungua kaka kampuni ambapo unamtoa nako kila mtu jasho. Yaani we msichana bwana, mi nakushangaa tena nakushangaa kweli kweli. Yaani Chantel, unanipiga mimi, unanipiga mimi. Nikuulize tu, nitaenda kukuchukulia RB na watakufunga mpaka uzeeke. Mwangalie kwanza sura yake ilivyomnyooka, utasema kitanzi cha wajela bwana. Hivi wewe unajikuta nani sana? We ni mwanamke wa aina gani? Yaani kila mtu akuone sasa wewe ndo mashuhuri, ndo mwanamke kweli, kumbe mtu mwenyewe kikojozi tu kama walivyo vikojozi wengine. Jiheshimu we mwanamke. Tena kama unijui vizuri, nitakupiga asubuhi, saa 6 na jioni. Huna adabu wewe. Mama yangu alikufa. Alikufa kwa hiyo? Umemtajia nini mama yangu hapa? Anahusikaje kwanza? Nikuulize tu. Sikiliza nikwambie, ulikuwa wifi yangu. Ukaamua kuondoka kwa miguu yako mwenyewe. Sikukufukuza na wala sikukwambia kitu chochote kwa sababu sikuwa katika mahusiano yenu. Kwa hiyo hivi unavyoniona mimi napambana na nguvu yangu. Hii kampuni ni jasho langu mimi la kufanya kazi miaka mingi. Huyu mama yangu hapa hajaingia tena. Wakati mwingine usifungue mdomo wako kumtaja mama yangu kwa sababu utajuta sana. Arthur mpenzi wangu, nimefurahi sana kukuona na nimefurahi kukupata. Unajua nimekuwa na matatizo mengi sana. Nimekosa mtu wa kuweza kuyatuliza matatizo yangu. Lakini nilivyokuona wewe, Arthur, tokea nimekujua, yani unanitunza vizuri sana yani. Natamani ndo ungekuwa baba wa watoto wangu. Sijui nilitoka na wapi na yule mwanaume mwenda wazimu Chris. Nilimkuta wapi mimi? Mwanaume ana tabu nyingi, mwanaume ana tamaa. Ningekuwa na wewe Arthur, naamini ningekuwa mbali sana. Najuta kukuacha kipindi kile. Bora tungeendeleza tu penzi letu. Angalia sasa, mwanaume mwenyewe amekuja kuishia gerezani. Mimi Maua ananiacha tu hivyo. Anafikiri nilivyo mtoto mrembo nitakaa hapo eti namsubiria. Naanzia wapi Maua? Arthur, nakupenda bebi wangu. Nakupenda sana tena zaidi ya sana, na hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kunitoa katika himaya yako Arthur, ila usiniumize mpenzi wangu.
Ah, Maua, mtoto mzuri Maua, siwezi kukuumiza mama. Unajua namna gani jinsi sasa nakupenda, nakupenda kwa moyo wangu wote. Unafikiri naweza hata nikaruhusu watoto wangu wakakuumiza? Siwezi. Yani jinsi ambavyo nimekudadarikia, nimekumwamwarikia, yani kila kitu kinakuwa ni ngambu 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 ngambu, yani jinsi ambavyo nakupenda. Nilikuambia kipindi kile, huyu mwanaume ambaye uko naye sio mwanaume, yani ni hawa vijana wa mjini barabara. Angalia sasa alivyokutia aibu, aibu ya uzinzi. Maua, ungenisikiliza kipindi kile mama, yaani haya yote ungekuta hayaja kutokea, yamekutokea kwa sababu kunisikiliza mama. Yaani napata uchungu, mtoto mzuri kama wewe kweli wanakuchezea chezea bwana huyu bwana alitafuta nini kwako kasichana bako alitembea nako ambako kamemtia gerezani sasa. Maua wangu.
Mdogo wangu, nimemtafuta mzee Joseph katika kila mbinu, lakini sijampata. Sijui amepatwa na nini baba yetu. Mbona hapatikaniki? Sio kawaida yake. Nimeamua kuja huku, yawezekana labda kuna ndugu ambao mnawajua, baba aweza kuwa ameenda huko. Jamani, baba ameenda wapi? Mbona hajapiga simu? Mbona hashiki simu? Hajui namna gani ambavyo anatutesa mioyoni mwetu.
Alafu mbona nampigia Marco naye apokei? Huyu Marco vipi? Ama ametoka, yuko na Marlene. Marco yani sijui huyu mwanamke amemwekea kitu gani. Yani anaenda kasi, sijawahi kuona. Chantel hata akija kugundua, sijui itakuwaje. Tuachane na haya ya Marco. Hebu niambie, kuna ndugu na wafahamu ambao baba anaweza kuwa ameenda kwao? Maanake sio kawaida yake. Mpaka usiku huu wa manane nimekosa usingizi, imebidi nije mdogo wangu. Dada, mi naogopa ukute shangazi ameshafanya tena mambo yake. Dada hawezi kufanya hivyo. Tokea mi namjua dada hajawahi kufanya hivyo. Sasa atakuwa ameenda wapi? Sisi hatuna ndugu ambao dada anaweza akaenda. Dada, ama tuende kwa shangazi tukamuulize, tujidai tu tunamuuliza. Sasa baba yetu atakuwa ameenda wapi? Kwa nini hajatupigia? Kwa nini hatuambii kwamba aliko ni wapi? Haoni kwamba sisi tutakuwa tunaweweseka na kuteseka? Mungu mlinde dad, kwa sababu tunamhitaji kuliko kitu chochote. Dada akiondoka, dada, tutapata shida sana, kwa sababu shangazi atatusumbua. Shangazi ana roho ya kikatili, ana roho ngumu, akiamua jambo lake ni mpaka alitimize. Kwa nini sikuwaza? Yawezekana shangazi anajua mahali baba alipo. Inabidi twende kwa shangazi tukajue mbivu na mbichi, na alivyokuwa na roho mbaya, nitamchekecha. Ole wake awe amemfanyia baba kitu kibaya. Ole wake, kwa sababu sitomwacha salama. Niko tayari kwenda gerezani kwa sababu ya shangazi. Ni lazima nitamkomesha na yeye. Da, kuwa na ndugu wenye tamaa ya mali ni kazi sana. Wakati unapotafuta hakuna mtu ambaye anakusaidia wala kukushika mkono wala kukuonyesha njia, lakini unapozipata unakuwepo na watu wengi sana wanahitaji kuzitumia pamoja na wewe. Haya ndio ya baba yetu. Tafanyaje sasa mdogo wangu? Tupambane kwa ajili ya baba yetu. Huyu ndo msaada wetu. Baba anatujali sana, baba anatupenda. Huyu Marco sijui naye kaenda wapi. Hivi we Jerry, unatoa nini ndani ya nyumba yangu? Kwani mimi na wewe si tulishaachana? Unanifuatilia nini? Hukubali kuachwa wewe? Umeninyanyasa kwenye mapenzi na muda ambao mimi nimeondoka ndo ambao unajidai kwamba unanihitaji sana wewe, si ndio? Nitakuitia mwizi sasa hivi na wakukomeshe. Unafanya nini hapa? Nimeshakwambia sitaki kukuona Jerryson. Usichoelewa kitu gani bwana? Unataka ni Unajua mimi wanaume wengine na washangaa kama kitu gani? Ulizoea kulelewa eh? Eh? Hata paka analelewa, lakini kipindi ambacho mamake akichoka atampiga mateke, hata kumnyonyesha hatoweza. Sasa Jerryson, fanya uondoke kwa yule kinyago wako. Hapa hauna makazi.
Eh? Unasemaje wewe? Sikiliza nikwambie, unafikiri Jerry naondoka hivyo hivyo? Nimekuja kwa sababu nilikuwa nakuletea perfume, nilikuwa nakuletea maua, nilikuwa nakuletea vibiskuti, vichocolate, nataka vitu vyangu vyote. Unaondokaje kizembe namna hiyo? Wewe unafikiri vile vitu ulikuwa unavitoa wapi? Eh? Nilikuwa nafanya kazi mwanaume, ndio maana nikawa naleta na vitaka. Siondoki na siachiki hivyo tu. Nirudishie vitu vyangu na nirudishie gharama zangu zote ambazo nimewahi kutumia kwa ajili yako.
He, yaani mwanaume mwenda wazimu kweli. Vitu vyako hata shilingi 50,000 haifiki. Unakuja kunidai vikadi, kadi ya shilingi 500. Hivi una akili timamu kweli wewe? Kweli jamani, njooni mujionee maajabu. Mwanaume huyu niliyekutana naye ni punguani.